Kuimarisha kikosi na kuona kwamba tuna wachezaji wa aina gani ambao wanaweza kuja kutupa matokeo kutegemeana na gemu ya jana ilivyokuwa, kwa sababu tukiangalia kwamba tumepata nafasi nyingi, kwa mujibu wa takwimu kama za kwangu ziko vizuri, tulikuwa tuna shot on target zisizopungua 20, lakini tuna shot on target moja katika shoti zote ambazo tumepiga golini. Kwa hiyo bado inakuja kuonyesha kwamba ni changamoto kwamba timu haijajiunganika na bado kwamba unakuja kukuta kwamba kwenye final score bado tunakuwa tuna changamoto. Sehemu kubwa tunaweza kusema kwamba usajili kwa namna moja ama nyingine inawezekana kwamba ikawa imeathiri, kwa sababu tuna sehemu kubwa ya kikosi kipya, hiyo moja, lakini bado kwamba tukisema kwamba kwa timu bado itakuwa haiko sawa sawa, kwa sababu tukiangalia kwa jana watu wapya ambao wameingia hawazidi wachezaji watatu. Almost kikosi tulichonacho bado ni kile kile cha mwanzo. Kwa hiyo bado tunakuja kuangalia kwamba inawezekana bado usajili wetu hatujauamini au mwalimu ana sababu zake nyingine za kutokupanga wachezaji ambao wote wamesajiliwa kwa malengo ya kwamba wanakwenda kuisaidia Yanga. Ndio.
Tuzungumzie uwezo wa mchezaji mmoja mmoja kama Feisal Fei Toto, yeye amepress vizuri pale, lakini hakuwa na anayemsaidia.
Sawa sawa.
Tuangalie uwezo wa mchezaji mmoja mmoja pale Yanga kwa kikosi cha jana ambacho kimetangulia kwenye mchezo wa Rivers United.
Kwa uwezo wa mtu mmoja mmoja bado inaonyesha tuna changamoto, hususan tukisema labda kuanzia kwenye midfield kwenda mbele, kwa sababu midfield wakati mwingine kwamba lazima uwe una watu wa soka wenyewe wanakuambia individual skills, lakini kwamba kwa jana hatukuwa tunaona yani kwamba mtu sasa anaonyesha kwamba uwezo kwamba sasa hivi napambania Yanga au nacheza football kuonyesha kwamba anawezaje kwenda kushambulia au kusaidia timu, lakini kwamba mpaka sasa hivi kwamba kwa mchezaji mmoja mmoja tunaona kwamba hatujaweza kuonyesha kwamba uwezo. Sijajua kwamba kama mazoezi yamekuwa ni madogo au kwamba uwezo wa wachezaji wetu umeishia pale.
Okay.
Ndio.
Tuje sasa kwa upande wa msemaji wa Yanga Haji Manara.
Ndio.
Jana alionekana kuwakimbia waandishi wa habari. Pengine kama mchambuzi wa soka, hili pia limewaathiri vipi kwa upande wa department ya uhamasishaji pale Yanga?
Hiyo nashindwa kujua kwamba sababu ya Haji Manara kuwakimbia waandishi wa habari ilikuwa tatizo liko wapi, kwa sababu mimi mwenyewe niliangalia kwenye baadhi ya mitandao ya kijamii kwamba Haji Manara unazungumziaje mechi, anakuambia nendeni mkamuulize mwalimu, lakini labda kwa nafasi ya kwake kama msemaji au inategemea, inawezekana labda kwamba Yanga nao wamekuja kumpa utaratibu mwingine kwenye masuala mazima ya kuizungumzia timu, hususan labda kwenye matokeo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mpaka pale sijajua kwamba yani kwamba Haji Manara kwamba sababu ya kukataa kuongea na waandishi wa habari kwa jana ilikuwa nini. Sijajua kwamba ni matokeo ya kufungwa au ndio utaratibu wa Yanga Afrika waliouweka kwenye taratibu zao nzima kuhusiana na uzungumziaji wa timu. Yaani kwamba tukisema tuzungumzie kwa ujumla kwa Yanga, tukubali tupite kwenye mapito kidogo kuona tunawezaje kujenga timu mpya, timu imara, timu yenye ushindani, timu madhubuti ambayo inaweza ikaja kutupa matokeo. Kwa matokeo ya jana ni sehemu ya mchezo, yanatokea pia kwamba unaweza ukawa na timu bora, unaweza ukawa na timu nzuri lakini ukapoteza. Kwa hiyo tunachokuja mimi kama kwenye kushauri kidogo au kuisemea kwa nafasi ya kwangu, ninachoweza kushauri ni kwamba tukubaliane na matokeo ya mpira, tukubali kutengeneza timu ambayo itakuja kutupa matokeo na itakuja kuleta ushindani, iwe kwa msimu ujao au kwa mashindano mengine ambayo tunaendelea nayo kwa muda huu. Yaani mimi ushauri wangu mpaka hapo ni huo, kwamba tuwe tuna uvumilivu kidogo namna ya kujenga timu. Hicho ndio cha zaidi.
Kwa jina naitwa Ramadhani Mohamed, ni bodaboda hapa Babati. Jana mchezo kati ya Yanga na River ulikuwa mchezo mzuri sana, ila Yanga alikuwa anacheza kama vile hajiamini hayuko nyumbani. River alikuwa anacheza kama ndo yuko nyumbani, ila kuelekea marudiano wiki ijayo, Yanga anatakiwa ajipange kwanza kisaikolojia, ajipange kwanza, yaani inatakiwa viongozi wa Yanga washawishi wachezaji kuwa mchezo ujao ni mchezo wa kupindua meza.
Hebu tuambie matokeo ya jana pengine yamewaathiri kiasi gani mashabiki wa Yanga?
Ukiangalia kwa upande mwingine umewaathiri vikubwa sana mashabiki wa Yanga kutokana kwamba hata leo ukiangalia jezi za Yanga hazionekani kutokana kufungwa nyumbani sio matokeo mazuri, matokeo ambayo ni mabaya sana. Yanga anachotakiwa kufanya sasa hivi ni ajipange kuelekea mchezo ujao. Kwa vyovyote vile Yanga anatakiwa ajipange akashinde kule 3-0, asije akaruhusu tena goli. Anatakiwa ajipange asiruhusu hata goli hata moja. Kule anatakiwa akashinde 2-0 au 3-0. Yanga ndo ataendelea kuendelea na mchezo ujao. Mashabiki wa Yanga hawatakiwi kukata tamaa. Mashabiki wa Yanga sasa hivi kilichopo mtakiwa wapeane moyo. Unajua yaani mashabiki wakipeana moyo hata wachezaji wanawaona katika mitandao ya kijamii. Unajua sasa hivi dunia imekuwa kama kijiji. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga natakiwa wapeane moyo sasa hivi. Kuelekea mchezo ujao natakiwa wapeane moyo. Bila hivyo wataangushana sana.
Baikaro Clinic East Africa Limited, watengenezaji wa dawa asili na mitishamba ya Baikaro iliyosajiliwa na Wizara ya Afya chini ya Baraza ya Tiba Asili kwa namba TZ 17 TM 0052, inayotibu na kukinga kabisa nimonia, kubanwa na mbavu na kushindwa kupumua. Tunakuarifu kuwa kuanzia mwezi huu wa 8 tumewaletea Baikaro mililita 50 single dose itakayotumika kwa ajili ya kujikinga dhidi ya maambukizi ya nimonia, kubanwa mbavu, kushindwa kupumua na damu kuganda. Dozi hii hudumu ndani ya siku 30. Baikaro inapatikana Tanzania nzima. Dar es Salaam, fika maeneo ya uwanja wa ndege kwa Mr. Godwin Kimambo, Mbezi Beach kwa Angel Moshi, Afrika Sana kwa Nimfa Senguo, Dar City Center kwa Disanako Enterprises opposite na City Mall, Mwanza Etenejo Pharmacy CCM mkoa, Dodoma kwa Lilian Temba, Moshi Kilimani Pharmacy, Leopard Hotel kwa Mr. Leonard Moshi, Arusha fika Kilimani Pharmacy, Amaris Pharmacy makao makuu mapya Arusha, Bluestone Lodge and Lounge, Mr. G Collection opposite na Stanbic Bank kwa Obama EAC na Advocate Modest Akida Advocates. Kahama fika The Bab Pharmacy, Phantom Street. Morogoro fika Msafiri Chemistry. Mbeya fika kwa Msafiri Pharmacy na Kigoma fika kwa Mr. Mwakalobo au tupigie Baikaro masaa 24 kupitia 0742 777 775 na 0710 777 339. Jikinge na uwakinge wengine.